Maonyesho ya awamu ya tano ya teknolojia ya madini ambayo yanafanyika hapa mkoani Geita. Lakini miongoni kati ya wadau wakubwa ambao wamekuwa wakishiriki takribani kama awamu tatu kwa sasa ni Wakala wa Majengo nchini hapa Tanzania. Nazungumzia TBA. Na leo hapa nimepata fursa ya kuweza kutembelea banda lao, lakini kubwa zaidi kujionea ni namna gani ambavyo wamekuwa wakitekeleza miradi mbalimbali, kwa maana ofisi, lakini pia majengo ya watumishi wa serikali yakiwemo majengo ya viongozi mbalimbali ya kuishi. Na hapa mbele yangu niko na my brother. Kaka, labda kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gwamaka Mwangasa, mimi ni afisa masoko. Wakala wa Majengo Tanzania ni wakala wa serikali ambao uko chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwenye sekta ya ujenzi, na hapa tunachokionyesha ni baadhi ya miradi ambayo tunaitekeleza maeneo mbalimbali. Tukianza na mkoa huu wa Geita, kuna miradi mbalimbali ambayo tumekuwa tukiitekeleza. Tukianza na Chato, tuna ofisi ya TANESCO wilaya ya Chato ambayo pia ujenzi wake unaendelea. Tuna nyumba ya kuishi ya mkuu wa mkoa ambayo pia ujenzi wake unaendelea. Lakini pia tumekamilisha ujenzi na tunaendelea na ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mbogwe. Lakini pia tumejenga ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita ambapo pia ujenzi wake unaendelea. Lakini pia kwenye miradi ya afya pia tumetekeleza baadhi ya miradi ya afya ambayo kwanza tukianza na jengo la hospitali ya rufaa kanda Chato ambayo ina majengo matano, ambayo majengo hayo mengine yapo kwenye utekelezaji, mengine yameshakamilika na yanatoa huduma. Lakini pia tumetekeleza ujenzi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Geita ukiwa na majengo matatu. Jengo la kwanza ni la kutolea huduma kwa maana ugonjwa wa nje, lakini jengo la pili la mionzi pamoja na upasuaji, lakini pia na jengo la chakula. Lakini tukirudi kwenye hizi modo hapa, tuna ujenzi wa ofisi ya mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Misungwi ambayo jengo hili limekamilika na kama linavyoonekana kwenye picha pale nyuma. Lakini pia tumekamilisha ujenzi wa nyumba ya makazi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza ambao pia kama inavyoonekana kwenye hii picha hapa. Lakini pia tumekamilisha ujenzi wa wodi wa jengo la huduma ya mama na mtoto Sekou Toure Mwanza kwenye hospitali ya rufaa mkoa wa Mwanza. Pia hiyo jengo pia limekamilika.
Kipekee ningependa kufahamu kwamba Wakala wa Majengo hapa nchini, ubora wao ukoje katika majengo ambayo mmekuwa mkiyajenga labda?
Kama unavyoona majengo yetu tunajenga kwenye ubora wa hali ya juu sana, tukizingatia vile viwango ambavyo vya serikali vya majengo ya serikali ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo tumekuwa tukipima nondo, tukipima zege kwa ili kuhakikisha ubora unazingatiwa.
Asante sana mtazamaji, kama ambavyo umeweza kujionea na kama ambavyo umeweza kupatiwa ufafanuzi, ni baadhi tu ya miradi au majengo ambayo tayari yamekwisha kukamilishwa, ikiwemo ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi, lakini pia kama ambavyo tumeweza kuoneshwa, haya ni makazi ya ujenzi au makazi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kama ambavyo unaona mfano wake ambavyo umeweza kuoneshwa. Lakini hili mbele yangu nalo liona ni jengo au naweza nikasema ni jengo la mama na mtoto katika hospitali ya Sekou Toure iliyopo jijini Mwanza. Lakini mbele yangu hapa niko na ndugu. Utajitambulisha ndugu yangu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Mvano, ni afisa kutoka Wakala wa Majengo ambayo tunashughulikia majengo mbalimbali ya watumishi. Sasa hivi tuna nyumba nyingi sana ambazo tumeshajenga, ni nyingi sana. Na mfano zile ambazo tumeshajenga ziko nyumba kama hizi ambazo ziko Bunju, mkoa wa Dar es Salaam, ambazo zimeshajengwa na sasa hivi watu wanaingia. Na kuna nyumba ambazo nyingine ambazo tumeanza mkoa wa Dodoma ambao unatokana na plani ambayo tulikuwa tumeiweka kujenga nyumba 3500 katika eneo la Dodoma sehemu ya Nzuguni. Hapa patakuwa pana nyumba za aina mbalimbali. Kuna nyumba za ndogo ndogo ambazo zitakuwa 1000, kuna nyumba za magorofa ambazo zitakuwa karibuni 100, na bado kuna sehemu mbalimbali, mfano shopping mall, viwanja vya michezo, maeneo ya wazi, maeneo ya ibada, vituo vya mabasi, vyote vitakuwa katika mji wa Dodoma. Lakini hii ni plani. Lakini kwa kuanzia tumeanza kujenga nyumba 150 ambazo ziko tayari katika maeneo ya Nzuguni, ndio kama hivi zinavyoonekana. Pamoja na majenzi mbalimbali ambayo tunaendelea nayo kama Wakala wa Majengo kwa ajili ya watumishi, bado pia kuna nyumba za viongozi ambazo zimejengwa maeneo ya Dar es Salaam, sehemu ya Masaki, Canadian Village. Na pia kuna nyumba ambazo 20 zilizojengwa maeneo ya kisasa kwa mkoa wa Dodoma kwa ajili ya viongozi ambao ziko tayari, ambao wanaweza kaingia wakati wowote. Pia kuna nyumba hizi nyumba tunazisambaza sehemu mbalimbali mkoani. Mfano kuna Tanga tumejenga, kuna nyumba pale Chalinze tumejenga nyumba, kuna Morogoro tumeendelea kujenga, Na bado tunaendelea maeneo ya Masaki kujenga nyumba tofauti tofauti za magorofa kama vile ambazo zitakuwa kwa ajili ya watumishi na maeneo ya Magomeni Kota. Ni nyumba mbalimbali ambazo zote zina ubora mzuri ambao kila mfanyakazi atafurahia. Kwa hiyo nyumba vitatu vya kulala na kimoja ni master bedroom na sitting room na dining, kitchen and facilities, na uwanja mkubwa ambao una square mita karibuni 600 ambayo ni affordable kwa kila mtu.
Na mimi naitwa Henry Eric Staila ambaye ni mhandisi kutoka Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Tupo hapa tunashiriki katika maonyesho ya teknolojia ya madini katika viwanja vya Bomba Mbili hapa mjini Geita, na Mtanzania yoyote akifika katika viwanja hivi atapata kujionea miradi mbalimbali ambayo Wakala wa Majengo Tanzania TBA ameifanya, na hasa katika upande wa ubunifu wa majengo. Tuna ubunifu wa majengo ya mji wa serikali. Serikali imeamua kujenga majengo yote ya wizara katika eneo moja, eneo la Mtumba kule Dodoma. Mji wa serikali kwa ujumla una majengo 28 na majengo hayo yote yamebunia na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Alianza kufanya ubunifu wa majengo yote 28, majengo 24 yakiwa ya wizara na majengo manne yakiwa taasisi nne za serikali, ikiwemo taasisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini pia tuna taasisi ya mamlaka ya serikali mtandao eGa, e-Government Authority, lakini pia tuna taasisi ya wakili mkuu wa serikali, lakini pia tuna taasisi ya tume ya utumishi wa umma. Kwa majengo yote 28 yamebunia na Wakala wa Majengo Tanzania kwa kutumia wataalamu wake wa ndani, na maanisha architects, wahandisi, wakadiriaji majenzi ambao wanafahamika kama quantity surveyors. Lakini pia kwa sasa hivi wakati mradi unatekelezwa, wakati haya majengo yanajengwa, Wakala wa Majengo Tanzania anasimamia majengo 16, na majengo 13 yakiwa ni majengo ya wizara na majengo matatu yakiwa na majengo ya taasisi. Lakini pia Wakala wa Majengo Tanzania anajenga jengo moja la Wizara ya Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma, Management na Utawala Bora. Jengo hilo mpaka hivi sasa limefikia ujenzi wa asilimia 68 kama linavyoonekana hapa. Ni jengo ambalo linajengwa na Wakala wa Majengo Tanzania, ashafikia asilimia 68 na sasa hivi yupo katika hatua ya finishing. Ashaanza kufanya skimming, masuala ya plaster na floor screed tayari ashakamilisha, na tunategemea kwamba mpaka kufika mwakani mwezi wa tatu tuweze kukabidhi hili jengo kwa mteja wetu ama client wetu ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Utumishi wa Umma. So tunawakaribisha Watanzania wote ambao wako ndani ya mkoa wa Geita na wale ambao wako katika mikoa ya jirani, mikoa ya kanda ya Ziwa, waweze kutembelea katika banda letu ili waweze kufahamu mambo mengi kuhusiana na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ambaye pia ni mshiriki katika maonyesho haya ya teknolojia ya madini katika viwanja hivi vya Bomba Mbili hapa mjini Geita.
Mtazamaji, kama ambavyo umeona, hawa ni TBA, wakala wa majengo hapa nchini Tanzania. Lakini mbali na hivyo, ningependa kufahamu kwamba je, wamekuwa wakizingatia swala zima la usalama pindi endapo wanakuwa katika shughuli zao za ujenzi wa majengo. Kwenye jengo hili tunao wataalamu mbalimbali kama ambavyo umeweza kuwasikia wakielezea kwa namna tofauti ambavyo wameendelea kusanifu majengo hususan yale ya serikali. Unaitwa nani dada?
Naitwa Witness Charles.
Witness, ningependa kufahamu nyie kama TBA, je, mmekuwa mkihusika vipi na masuala mazima ya usalama pindi endapo mnatekeleza shughuli za ujenzi?
Haya, pindi ambapo tunakuwa tunatekeleza shughuli zetu za ujenzi, kuna vifaa mbalimbali ambavyo tunatumia kwa ajili ya kujikinga tukiwa site ili tupunguze madhara. Kwa mfano, ukija hapa unaweza ukaona kuna hizi helmet. Hizi ni helmet ambazo zinatumika watu wakiwa site, wanavaa kichwani ili kukinga kwa mfano kama misumari au mawe yanaweza kadondoka, mtu asipate majeraha yoyote. Lakini pia kuna gloves hapa zinatumika. Kuna gloves ambazo zinatumika kwa ajili ya kuchanganyia zege, lakini pia kuna gloves ambazo zinatumika wakati wa kunyanyua vitu kama nondo ili mtu asije akaumiza mikono yake. Vile vile kuna boots ambazo zinatumika ukiwa site. Kwa kawaida mtu atakiwa kuvaa boots kama hizi hapa, ambazo hizi ni ngumu kidogo, hata mtu akitembea kwenye misumari ambayo imedondoka hawezi akaumia. Alafu pia kama kuna maji maji, kuna aina nyingine ya boots ambazo zinatumika, ni za mfano huu hapa, ili mtu aweze kutembea sehemu ambayo yenye maji maji bila kudumbukia au kuteleza na kudondoka. Hata hivyo pia TBA kuna mavazi pia ambayo waga yanatumika pindi tunapokuwa site. Kuna hii raincoat hapa, kipindi cha mvua na tukiwa site lazima mtu avae hii ili kujikinga na mvua na aweze kuendelea na shughuli nyingine za ujenzi. Lakini pia kuna overall hii hapa ambayo inavaliwa pia na mtu ambaye anakuwa yupo kwenye ujenzi kwa ajili ya kujenga. Kuna reflector hii hapa ambayo hii anavaa mjenzi pamoja pia na mgeni kumtofautisha kati ya mafundi na watu na wageni ambao wanakuwa wamekuja kututembelea site.
Tuna mradi ambao tumeukabidhi jana ambao tumefanya supervision tu wa ujenzi wa kituo cha mafuta kikubwa cha Jipsa.
Mkoa huu ulikuwa hauna kituo cha mafuta cha Jisa kwa mujibu wa mwongozo wa serikali, lakini jana tumefanikiwa kukabidhi kwa client na huduma za kutoa mafuta zimeanza kufanyika. Kwetu sisi ni achievement. Lakini pia tunajenga warehouse Chato ambayo client wetu ni SIDO, sisi tunasimamia, mjenzi ni private mkandarasi.
Kama ambavyo umeweza kupata maelezo mengi mengi kutoka hapa Wakala wa Majengo nchini Tanzania TBA.